Halo, nilikuta umenipigia.
Yes Muli, nimepata taarifa kutoka kwa anti kwamba eti mzee ametoweka hospitali.
Ndiyo, muda sio mrefu mama ameleta hizo taarifa hapa nyumbani.
Vipi? Je, unajua chochote kuhusu mzee mahali alipo?
Hapana, sijui chochote.
Au ameinuka na kuondoka?
Hapana, mara ya mwisho kumwona hali yake ilikuwa mbaya sana, sio wa leo wala wa kesho.
Da, sasa atakuwa yuko wapi huyu mzee?
Hata mimi sijui yuko wapi.
What the fuck? No.
Hii inakuwaje?
Pablo, hawa wapuuzi kitendo chao cha kujiua inaashiria kwamba wana mtandao mkubwa sana, tofauti kabisa na vile tunavyozani.
Da, kweli hawa wapuuzi. Hasa hii ndo nini?
Hizi zinaitwa kodi, Pablo. Hawa wapuuzi ni kama wanajua kwamba wanafuatiliwa na hawataki kabisa siri zao zitoke, na ndo sababu huwa wanajiua na kuandika hivi kwa kodi, ili mtu akiwafuatilia asigundue mipango yao.
Da, dadiki zake huyu mjinga. Yaani angekuwa hajajiua huyu, yaani ningemshona hadi angesema, japokuwa ni bubu.
Acha tuweke hizi karatasi kwanza, zitatusaidia baadaye.
Okay.
Hapo hapo wawili wote chini ya ulinzi. Mikono juu. Mikono juu. Wote mikono juu. Nyosha mikono juu, mbona nyosha mikono, nyosha mikono juu, mikono juu.
Pablo. Pablo, wait. Sikiliza wewe. Tuambie maana ya maneno.
Sio mtu chochote, na muda sio mrefu mtakufa.
Watu kama hao siwalipeshe. Niache!
Okay Pablo, okay. Cool down Pablo, tuondoke. Inaonekana wako wengi maeneo haya. Let's go Pablo.
Kwa hiyo mnataka kumaanisha kwamba mpaka sasa hivi mwili wa baba bado haujulikani mahali ulipo?
Bado hatujampata.
Sasa okay. Damn it. Au itakuwa ni KP ndo kamhamisha pale hospitali?
Sina idea mkuu.
Au ni binamu?
Sina uhakika.
Nisikilize kwa umakini. Unajua kama mzee akifa, faida ya moja kwa moja itabakia upande wangu. Lakini kama huyu mzee akiendelea kubaki hai, basi faida itabaki kwa KP pamoja na binamu.
Tutajitahidi kumtafuta.
Jitahidini sana kumtafuta huyo mzee mahali alipo, kwa sababu kesho mimi naoa na sintooa kwa amani endapo mwili wa mzee usipopatikana.
Kuwa na amani, tutaifanya hiyo kazi ipasavyo.
Okay, ninahitaji mumtafute haraka iwezekanavyo. Huyu mzee atakuwa yuko wapi?
Danora,
Muli,
mbona umekaa kihuzuni hivyo jamani?
naogopa sana Muli.
Unaogopa nini?
Mzee Aquino haonekani hospitali na ndo alikuwa msaada wangu wa mwisho uliobaki.
Usiseme hivyo Nora, kuna Mungu pia. Yeye ndiyo mwanzo na tena mwisho.
Kingine kinachoniuma hadi muda huu, inaonekana kama mimi ndo nimemwekea mzee sumu, na hivi ametoweka hospitali, inaonekana kama mimi ndo nimehusika.
Hapana, usiweke mawazo kipaumbele. Mi nafikiri tukiwachia wenye mamlaka atapatikana tu. Kwa hiyo usijali.
Unajua natamani hata babangu angekuwa hai, huenda ningekiepuka hiki kikombe.
Usiseme hivyo kwa sababu kila kinachotokea katika ulimwengu kimepangwa na Mungu. Na huwezi kupewa jaribu ambalo huwezi kulibeba. Ukiona umepewa jaribu, basi ujue unaweza kulibeba.
Yes, nimeshajitoa mwanga kuubeba msalaba kwa ajili ya babangu.
Hivi kwanza stori ya babako na Mr. Aquino ilikuwaje? Maana sikia juu juu tu.
Ni story ndefu Muli, ila nikiolewa na Kisai nakuwa nimemlipia baba deni lake na familia yetu inakuwa haidaiwi.
Oh, kwa hiyo hata ungeolewa na KP bado vile vile ungelipa deni.
Ndiyo, ila tofauti yake ni kwamba KP nilikuwa nampenda, ila huyu Kisai simpendi hata kidogo.
Da, maskini. Sijui KP atakuwa wapi sasa hivi. Sijui atakuwa hai au sijui atakuwa amekufa. Da, na sijui kwa nini amekukimbia.
No, Muli usiseme hivyo, unanikumbusha machungu.
Oae. Wedogo.
Eh?
Nimekuletea chakula hicho. Ule usije ukatufia na njaa. Wewe. Hebu lete.
We mwanangu vipi we? Yaani ukienda jela utoboi kabisa yani.
Ya njaa jamani.
Sikia we, hiyo ilikuwa part 1. Jibu maswali yetu kwanza afu nikupatie part 2.
Sikia, tupe tafsiri ya maneno.
Kusema kweli mimi sijui chochote, mimi nilikuwa naagizwa tu.
Hawa mpaka wafinywe ndo aseme, yani ndo shida yao. Kwa mpaka tukufinye ndo useme, si ndio?
Mimi sijui jamani, ila yule bubu na mwenzie ndo walikuwa wanawasiliana kwa hizi code.
Pablo,
Yes sir.
emu mfinye huyo.
Haipingwe. Ndio kitu napendaga hiyo. Jamaa, mbona muongo hivi? Yaani hata sijaanza kukupiga unapiga kelele kiasi hicho.
Samehe jamani, nasikia njaa.
Okay. Leo sikupigi leo. Malizia part 2.
Nola, mimi naenda zangu sokoni, ila naweza nikachelewa kurudi. Nitapitia kwa shangazi maana aliniambia anaumwa.
Jamani, sasa ndo uniage mimi, si ukamwage mama?
Mama alivyo na hasira vile, hataki hata kuongeleshwa. Akiniulizia mwambie mimi nimeenda sokoni, maana mimi naogopa hata kumwambia.
Sasa mimi ndo nimekasirikiwa zaidi jamani. Nikimwambia atanielewa kweli?
Atakuelewa, wewe mwambie mimi nimeenda sokoni.
Sawa.
Danola, haya mimi ndo naondoka zangu.
Umetokelezea shoga yangu.
Nimependeza eh? Unyama.
Umependeza sana.
Haya bye. Haya baadaye.
Usisahau kuja na matunda tunda.
Haya usijali nakuletea. Matunda tu?
Ndiyo, hata ukiniletea na kingine.
Hautaki kingine? Haya bye. Usikae kihuzuni sawa?
Bye.
Bye. Tabasamu.
Hii kodi ya leo mbona ngumu hivi?
Tulia Pablo, tutulize akili. Hakunaga mkate mgumu mbele ya chai.
Au haya maneno ndo sehemu ambayo amehifadhiwa baba.
Pablo, tulia, tutajua tu. Hesabu hazijawahi kumtupa mtu. Na waneni ni maneno yao wanasema ya kwamba fumbo mfumbie mjinga, mwelevu atalifumbua. Sasa sisi tucheze kama waelevu hapa.
Mimi nitoe tu kwenye uolevu kwa sababu kila nikiangalia hapo naona mapicha picha tu.
Pablo, tuende darasani.
Naam madam.
Ni nini kinaendelea muli?
Kwa kweli mimi sijui chochote. Ila nimepata majibu kuhusu D6 kuwa ni baba. Alafu muda mchache akatoweka.
Sasa nani atakuwa amemchukua?
Sina idea madam.
Au ni Kisai?
Ameamua kumficha ili afanye mambo yake kwa uhuru, kwa sababu anajua fika mzee akiendelea kukaa pale hospitali mipango yake itafeli na huenda hata mzee angepatiwa msaada.
Kaka Kisai mipango yake ilikuwa ni kumuua na sio kumficha.
Inawezekana ameshamuua. Sasa ili kuondoa ushahidi akaamua kumuondoa pale hospitali.
Vyote inawezekana madam.
Ila mimi na Kisai tayari tumeshaingia kwenye vita nzito sana.
Kivipi? Kwani ameshajua dhamira yako?
Yes Muli, nimeona Kisai anafanya upumbavu sana. Nikaamua kumuonyesha waziwazi kwamba nakihitaji iko kiti ili na yake akitambua hilo.
Mbona kama anakwenda kukushinda sasa?
Unamaanisha nini Muli?
Kesho namuoa Nora ndoa ya mkeka.
Ah, hii kodi ya leo. Mimi nachokijua D6 square tu hapo.
Ngoja kwanza Pablo. Hesabu hajawahi kumtupa mtu. Kwanza tuanze na hii D6 square. Kama kawaida hii ni baba. Alafu kuna hii haka ka mtu negative plus kwenye bracket R B C bracket minus M U.
Hii ndo nini sasa?
Huyu ni mtu, mtu minus plus RBC plus MU. Katika mathematics kuna kitu kinaitwa BODMAS, ama kwa Kiswahili tunaita magazi juto. Kwa hiyo kwanza tuanze kufungua haya mabano, na ili tufungue mabano R B C. RBC kirefu chake ni red blood cell. Hii red blood cell kwa Kiswahili tunasema damu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuna minus mtu plus damu plus MU. Huyu mtu hapa anawakilisha binadamu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba binadamu jumlisha damu jumlisha MU.
Aha, kwa hiyo hapo ukijumlisha unapata binadamu damu.
No. Kumbuka hapa kuna minus ama negative, ama kwa Kiswahili tunasema hasi, na hapa kuna jumlisha ama positive, ama kwa Kiswahili tunasema chanya. Ukichukua hii hasi na chanya unapata hasi. Kwa hiyo hapa maana yake ni kwamba binadamu minus damu plus mu. Tuko pamoja Pablo?
Yes sir.
Binadamu toa damu unapata bina.
plus mu. Kwa hiyo hii hapa
Haya blaza, na haya manamba namba.
And this. Kwa hiyo hii ya pili tushajua ni binamu. Okay. Kwa hiyo namba 2 tumeona ni binamu. Hii namba 3 ambayo ni 2 5 4 plus 2 5 5 minus A B. Pablo, kwa akili za haraka haraka hizi ni kodi za nchi. Tukianza na hii 2 5 4 ni country code ya Kenya, na hii 255 255 ni country code ya Tanzania. Kwa hiyo inakuwa Kenya plus Tanzania minus AB. Kenya jumlisha Tanzania toa AB. Hii AB ni herufi mbili za mwanzo kwenye alfabeti. Kwa hiyo Kenya jumlisha Tanzania toa herufi mbili za mwanzo means herufi mbili za mwanzo kwenye Kenya ni K plus herufi mbili za mwanzo kwenye Tanzania ni T. Kwa hiyo K jumlisha T is equal to, kwa hiyo hii ya tatu ni, kwa hii namba 3 unapata Keta.
Kudadeki. Sasa majina na lengo gani?
Kuna hii mishale hapa juu. Huu mshale wa hivi ni mshale wa go, na huu mshale ulioenda chini maana yake ni down. Hivyo basi ni go down. Kwa hiyo kwenye hii listi ni listi ya watu ambao wanatakiwa kwenda chini ya ardhi, means wanahitajika wauawe.
Da. Mimi nilijua kodi za kumjua mahali mzee alipo.
Sio mbaya pia, kwa sababu mpaka sasa tumejua listi ya watu ambao wanahitajika kuuawa, na unapaswa ukumbuke Pablo, hawa watu wana mtandao mkubwa sana, kwa hiyo inabidi tuwa protect hawa watu ambao wanahitajika kuuawa.
Kweli mwanangu.
Kwa sasa tuanze kumprotect huyu binti Keta, kwa sababu watamuinda sana na hana msaada wowote wa kujitetea.
Kuhusiana na binamu, yeye tumpe tu taarifa, yeye mwenye binafsi atajua namna ya kujiprotect.
Mimi sikupingi kiongozi.
Okay, twenzetu.
Muli, hii ndoa haitakiwi kupita hata kwa bahati mbaya, kwa sababu ikipita tu Kisai atachukua umiliki wa kampuni ya babake Nora, na hili swala litamuongezea nguvu maradufu kiasi kwamba hakutokuwa na mtu wa kumpinga.
Najua madam, ila sasa tutaizuiaje?
Da, yani mzee Aquino angekuwepo ili swala asingelikubali kabisa, kwa sababu tayari nilikuwa nishamweka kwenye kona.
Na ndio maana Kisai alipanga kumuua.
Sasa tunalizuiaje ili Muli?
Au zungumza na KP ajitokeze, maana akijitokeza hiyo ndoa itafungwa.
Hapana Muli, KP haitakiwi kujulikana kama yupo, kwa sababu kama ikijulikana yupo atarudi kwenye nafasi yake mara moja, na akisharudi kwenye nafasi yake hakuna mtu atakayeweza kumtoa. Na ikumbuke kwamba na mimi nakihitaji kile kiti, na huyu kichwa maji ni rahisi kumtoa kwenye ile nafasi kuliko KP. Kwa hiyo basi nataka nichukue hichi kiti mapema ili KP akirudi akute kila kitu kimebadilika.
Utawezaje kumcontrol KP asijitokeze?
Naweza kwa sababu KP ananiamini sana na anaamini niko upande wake, na anaamini asiponisikiliza hataweza kupambana na Kisai. Na kusema ukweli Muli, bila msaada wetu KP angekuwa ameshamalizwa na Kisai kitambo sana. Sasa basi kinachotokea hapo ni vita ya panzi, furaha kwa kunguru. Nampatia silaha KP ili apambane na ndugu yake ili mimi niweze kuchukua kiti kiurahisi.
Well, na vipi kama kikaza fuvu na kuamua kuja?
Kwani hii ndio itawafungwa si ya mkeka?
Ndiyo.
Well, basi hawezi kufika kwa sababu mimi ndo ninayempatia hizi taarifa. Kwa hiyo sintamwambia kitu chochote kuhusiana na hili swala. Tutalimaliza wenyewe juu kwa juu.
Sawa na shit, kuna mtu ametupiga picha. Tulia madam, nakuja.
Vipi, umempata?
Hapana madam, tuondoke. Hapa sio sehemu salama.
Babu, wewe tulia hapo. Hakikisha hakuna mende yoyote atakayekatiza eneo hili.
Baridi.
Baba bana, mimi nishachoka.
Na bado yaani mpaka ukome kuwa unatoatoa hadi za kibuzi.
Baba bana, kama hii ni adhabu inatosha.
Unajipangia sivyo? Yaani ukimaliza kufua hizo nguo kuna zingine zipo huko ndani. Yaani mpaka uteseke tu kama nilivyoteseka mimi kukosa kamweso.
Kumekucha.
Wewe tena.
Jim.
Aya, njoo nisaidie kufua.
Una umwani. Yaani nguo zangu zifuliwe na chizi.
Baba, mimi nimechoka sasa.
Hata kama machizi wangekuwa wanajua kufua, basi wangekuwa wanafua hata nguo zao.
Baba, afue, nisaidie kusuuza tu.
Kama ni kuzuza hapo sawa.
Aya, wewe njoo usuuze hapa. Nimekwambia ufue, sio uchezee maji. Mungu wangu.
La haula.
Wewe ngoja kwanza, unaenda wapi?
Kwani kuna nini?
Nakuuliza unaenda wapi kwa sababu huku hakuna njia.
Naenda kwa demu wangu.
Oh, basi huyo demu wako mimi ndo kaka yake.
Oh, basi sawa.
Hebu cheki karatasi ulichoshika kina nini?
Kwa hiyo K jumlisha T is equal to, kwa hiyo hii ya tatu ni, kwa hii namba tatu unapata keta.
Hizi namba ni za nini bwa shemeji?
Hizi namba za size ya nguo. Vipi kwani? Unashika nini kwani?
Hamna bwa shemeji, hebu tutambuane kwanza. Unaitwa nani?
Naitwa Kazole.
Oh, okay. And me, I go by the name Pablo, 45 kitengo, hisia za katuni, tabasamu la mdoli.
Naomba nipishe njia kabla sijakushuti.
Ah, shem, hebu tuliza pua zako taratibu na kwa makini sana, alafu uniambie unasikia harufu gani. Cool down. Ah, huu ni mtungi wa gesi na kwa sasa uko wazi, nishaufungua. It means kwamba ili eneo lote imetapakaa hewa ya gesi, so ukipiga risasi tunalipuka wote. Kwa hiyo kama we kidume kweli, weka silaha chini tupambane. Ah, ngoja kwanza nifunge kamba ya viatu.
Kama nasikia mikelele huko.
Listen you. Agoba is name Pablo. 45 kitengo, hisia za katuni, tabasamu la mdoli. Sicheki na yoyote. Na hisi umenisikia marehemu tarajiwa.
Halo. Kesho? Mbona imekuwa ghafla sana? Basi sawa, nitakuja. Aya, sawa. Wanaye mtoka hapo. Ah, jamani.
Ah,
Ni kina nani hao baba?
sijui bwana, labda atakuwa ni ngedere. Maana nimeenda pale sijakuta mtu.
Sawa baba, alafu kuna habari nataka nikupatie.
Wewe tena, yaani kila siku unakuwa na habari mpya kama miradi yao.
Baba, hii sio mpya ila ni ya ghafla.
Habari gani hiyo?
Unamkumbuka yule rafiki yangu ambaye nilikuwa naenda kwao mara kwa mara? Kesho ndo harusi yake.
Mbona ghafla hivyo kama ushuzi?
Yaani amesema analoa ndoa ya mkeka, kwa hiyo haitokuwa hata na mambo mengi.
Wewe ulisema kwao kuna hela hela.
Ndiyo, lakini kuna mambo yametokea, hivyo imebidi tu aloe ndoa ya mkeka.
Ubwabwa utakuwepo. Au shubwata tu.
Ubwabwa lazima uwepo bana.
Hicho ndo cha maana. Au le kwa mkeka kwa jamvi, sisi tunachotaka ni ubwabwa tu.
Wewe unataka kufanya nini? Toka. Toka bana.
Wewe utoka huko.
KP, huyu mpuuzi ndio alikuwa anakwenda kukamilisha mauaji ya Keta.
Na okay. Tunamfanyaje sasa?
Hata maandiko anasema, auaye kwa upanga atakufa kwa upanga.
Tafadhali msiniue.
Tusikuue wakati ulikuwa unakwenda kuua. Ukienda huko mbinguni, msalimie marehemu Kanumba. Mwambie huko duniani kuna mtu anaitwa Pablo, anakukubali sana.
Pablo, tondoke. Unajua tumeua ndege wawili kwa jiwe moja.
Unamaanisha nini?
Kuna habari nzito sana. Tuanze kwanza huko.
Nora, wewe jiandae tu. Nimeshazungumza na shehe. Kesho kukipambazuka tu atakuja na tutafunga ndoa. Na baada ya kufunga ndoa, haya mambo yote yakishapita, basi tutakwenda kufanya sherehe kubwa ambayo haijawahi kutokea kabisa.
Sawa.
Basi wewe nenda ukapumzike kipenzi changu, mke wangu mtarajiwa, ujiandae kwa ajili ya siku adhimu kabisa ya kesho.
Sawa.
Finally nakwenda kumuoa huyu mtoto, alafu nakuwa mkubwa maradufu, na hakuna mende yeyote wala panya yeyote atakayeweza kunishusha.
Israel London. This is for you, KP wa Aquino and the Boo from Dar es Salaam, Tanzania.
Oui, mon frère, pourquoi pleures-tu? Et pourquoi tu ne veux pas parler? KP, Je vois même des larmes qui coulent à tes yeux. Tu manques même une solution. KP, il paraît que c'est Zebou qui te fait pleurer ainsi. Tu manques même une solution. KP, mais laisse-moi te dire qu'à chaque problème, il y a toujours une solution. KP, n'abaisse pas la voix, prie toujours l'Éternel. Il écoutera ta parole et bientôt tes requêtes sont accourées. Pleure pas, ça va aller, ça va aller, tout ira mieux. Ne pleure pas, ça va aller, ça va aller, tout ira mieux. Ne pleure pas, ça va aller, ça va aller, tout ira mieux.